Vipi wanangu? Kama kawa? Nimekuja kwa ajili ya kumpa dada yangu maneno mawili matatu, sio? Tunayo furaha kubwa nyinyi wote mliokuja hapa kutunga mkono. Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa malipo yasiyokuwa na kikomo. Namshukuru sana, shukrani kubwa kwa Mungu. Kilichotukusanya ni harusi ya dada yangu. Dada yangu unaolewa, wengi wanapenda kuolewa, wasione kuwa umewahi kuolewa au umechelewa kuolewa. Mipango ya Mungu kuolewa. Nina machache kama kaka nakwambia, japo ni mengi tayari umeshaambiwa. E bwana, maneno yangu natoa kwa vina, lakini ni maneno makubwa. Dada yangu unaolewa, wengi wanapenda kuolewa, wasione kuwa umechelewa, mipango ya Mungu kuolewa. Nina machache kama kaka nakwambia, japo ni mengi tayari umeshaambiwa. Kamjali sana mwenzako, zaidi ya pacha wako, zaidi ya faraja yako, na ndio mshauri wako. Kuna sherehe tatu kwa maisha ya mwanadamu: kuzaliwa, kuolewa, tunamaliza na kifo. Anayependa ufanikiwe kwanza ni baba na mama, na ndugu tufuatie, hao wengine so sana. Kupata na kukosa ni mipango ya Manani, so tu leo umekosa, amani toweke ndani. Chunga marafiki ambao wasiokuwa na maana, eti leo umeamka vipi ukiuma hawaji kukuona. Yale mambo ya kisasa, mume kumshika nyota, hata kukute na bwana awe mpole kuongea. Dadangu achana nayo, yana mwanzo mwisho hayana. Dadangu kukosea kawaida, ilo uelewe. So kila kosa taraka, tena uiombe kwa mbwembwe. Usikimbilie kuachwa eti ndio jemedari. Huu ni ujinga wa kisasa. Shoga chuo cha ngapi? Usiende kuzidisha ufahari, ukapika chakula kingi, ukakimwaga siku ya pili, tena ukafanya dhahiri. Kaishi na majirani, wafanye ndo ndugu zako. Usizidishe sana imani, dadangu, kachunge bajeti zako. Wakina mama mnaruhusiwa kuja kunitunza. Dadangu, kachunge sana ya ndani, usiyatoe nje. Usende kudharau wazazi wa ndugu wa mume wako na ukachukia ujio wao ikakushinda imani yako. Ndoa sio ndoano, ndoa maelewano, ndoa mapatano. Kwenye ndoa dadangu, katuonyeshe mfano. Kajali muda wa ranchi, kajali muda wa kazi, kajali muda fulani wa kungu yalokutiche. Kamwabudu Mola wako popote uendapo, kwani ndo ngao yako na pia ndo nguzo yako.
Ala.
Dadangu, wanaume wako wengi, tena wa kila rangi, tena wa kila aina, tena wa kila kimo, ila mumeo kamfanye ndo kingi, wengine heshima kwa wingi. Mitandao ya kijamii isivunje ndoa yako, kutupia picha ya siri ili asione mwenzako. Japo dunia leo ipo kidigitali, hata kwambie wa kesho wa jana wewe usijali. Ndoa ni zaidi ya mali, ndoa uende kutumia akili. Ndoa ni kama gari, wewe ndio dereva ukawe makini. Subira na uvumilivu ndo msingi wa ndoa yako. Hujaolewa kwa sababu upunguze wigazi nyumbani, umeolewa kwa sababu utimize amri za Mungu. Na ukawe jasiri. Baadhi yetu wanaume tuna matata, na ukajiongeze kiakili japo tupende taraka. Na mume asende kumfanya zoba eti umpe limbwata, hiyo ni kazi ya Muumba, chochote utachomuomba atakupa. Dadangu, mume akasirikiwe kwa kumnyima haki zake, bora umnyime chai na kipande cha mkate. Amani na upendo inaleta baraka ndani ya ndoa yenu. Kikiondoka kimoja, mtakosa baraka mpaka kizazi chenu. Kamfanye mumeo akikuona apate bashasha, uwe tulizo la moyo wake, tabasamu la shatashata. Na ukampe mahaba, ila yasiwe makoko. Akikuona tu awe anashiba, asiwaze michepuko. Dadangu, safari zisizo kuwa na ruksa kwa mumeo hazifai. Usije ukajivisha ufahari, haijalishi msiba ama harusi. Wanangu, namalizia kwa kusema, sema ushikaji mgumu. Sema ushikaji mgumu. Sema ushikaji mgumu. Sema ushikaji mgumu. Upendo na amani utawale kwa ndugu zangu, hata kwa marafiki. Bikapo hai wanangu, meso na kitabu. Najua yote majukumu wananipa ghadhabu, marafiki ambao ni sumu, nani kama moto. Puliza mchezo wa kitoto, yani changamoto. Maisha safari Ushikaji mgumu. Wanangu, ushikaji mgumu. Wanangu, ushikaji mgumu. Wanangu, ushikaji mgumu. Sema upendo na amani utawale kwa ndugu zangu, hata kwa